Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, katika hadithi ya leo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokewa na Sayyidina Talha ibn Musrif, asema sa'altu Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu anhuma hal kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam awsa, qala la, faqultu kayfa kataba ala an-nas al-wasiyya. Hadithi ya Sayyidina Abi Awfa akiwa kwamba amemwendea huyo Abdullah ibn Abi Awfa akimuuliza, je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihusia kitu chochote au vipi aliwaandikia watu wasia? Au aliwaamrisha watu vipi katika wasia? Mtume sallallahu alayhi, Sayyidina Abdullah ibn Abi Awfa alichomjibu huyu sahaba Talha akamjibu, awsa bi kitabillah. Alichohusia Mtume sallallahu alayhi wa sallam ni watu kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni watu kufungamana na yale yaliyomo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kama Mtume aliacha wasia, basi wasia aliyoacha ni watu kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaposhikamana na Qur'ani umeshikamana na wasia wa Mtume. Unapoepuka Qur'ani umeepuka wasia wa Mtume. Na wasia ni kitu ambacho kwamba kilicho na khairi. Je, khairi kama hii utaikosa? Au khairi kama hii utaipoteza? Ikiwa umelazimiana nayo basi wewe ni katika khairun nas, kwa sababu umefuata maneno ya khairun nas. Na ikiwa umeepukana nayo basi wewe ni katika sharrun nas, kwa sababu umeepukana na maneno ya khairun nas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.